Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Ingine tena kupitia SamMisago, mimi naitwa Danzo, update wako kila siku. Niko na mtumishi Mnyamwezi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Shalom.
Shalom. Unaendelea?
Milele amina.
Amen.
Musa naomba juu mpaka chini bwana.
Lazima uonyeshe vitu.
Natamani wana SamMisago mngekuwa hapa msikie harufu nayoisikia mimi. Unanyoosha sana.
Mtu wa Mungu vipi? Umeona soksi? Soksi unajua ni aina gani? Soma jina kwanza. Haujui hata soksi aina gani. Umezoea soksi ya 2000.
Hii shilingi ngapi?
Bei hizi nikataja, ile ni soksi ambayo inaenda na wakati. Ni soksi ambayo ukiivaa unafurahia, haikuumizi, lakini soksi ambayo hainuki pia. Yes.
Sana wewe ni mmoja kati ya watumishi ambao wako kisasa sana, unajua? Yaani very classic. Mbali na kuokoka you are very classic. Haukutanagi na
Mungu wetu anapenda tupendeze. Mungu wetu anapenda tuwe wasafi. Hakuna Mungu anayetaka mwanaye awe mchafu. Kwa mimi niko msafi, niko vizuri kama maandiko ambavyo anasema, okay? Ndio unavyoniona hivi. Nimevaa suti ya gharama. Kwanza ngoja nigeuke nyuma uone mkato huu.
bana.
Angalia mkato.
Hii ni imedesigniwa Bongo au imepanda ndege?
Panda ndege. Imepanda ndege lakini hauwezi ukaikuta duka lolote. Katika maduka ambayo yanajiproud, yanajitangaza nini, hauikuti suti kama hii, lakini imepanda ni special, lakini suti nyingi sana navaa special za kisasa nzuri.
Special order.
Wewe mwenyewe si unakubali. Okay, hata hii inaweza nikaolea siku yangu ya harusi.
Inshallah tuseme Mungu akijalia. Nice. Uwaga ukutane na negative comments kuhusiana na jinsi unavyojiweka, unakaa unakula sana basa, unatupostia ukiwa kwenye business class ya ndege, unatupostia ukiwa na mastaa wa Bongo Movie, Bongo Flava, unatupostia.
Asilimia kubwa watu wengi wanapenda maisha ambayo unaishi. Kila mtu anapenda kitu kizuri, hakuna mtu anayependa maisha mabovu. Umeona? Hata wewe hutaki maisha mabovu, umeona? Hata wewe hutaki maisha mabaya. Kila mtu anataka habari njema, hakuna anayetaka habari mbaya. Kwa mimi ninavyojiweka, unajua kupendeza pia ni gharama, usizani ni vyepesi. Kama mtu amevaa suti ukachukulia poa, suti ni gharama, umeona? Suti ya bei ya chini kabisa ni 100,000. Sasa kama mtu anavaa suti ya gharama ni shilingi ngapi? Ni gharama, okay, lakini hiyo yote ni katika harakati za kujipenda. Kwa hiyo hakuna mtu anayetaka uchafu, kila mtu anataka usafi. Kama mimi nimejiweka smart, ndio maana watu wengi wananipenda, Bongo Movie wananipenda, Bongo Flava wananipenda, watu wote wananipenda kutokana na nini? Na usmart wangu. Lakini licha ya usmart pia nina moyo mzuri, nina upendo, nina urafiki na watu wote. Mimi ni mtu wa kucheka, ni mtu wa kufly, lakini ni mtoaji pia. Watu wengi nakuwa na support kwenye misiba, kwenye nini, kwenye vitu mbalimbali, ni mtoaji, natoa pesa. Kwa ndio maana unakuta watu wananipenda, ndio maana unakuta hata majirani zangu wananipenda na marafiki mbalimbali. Lakini ukumbuke mimi ni baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili wote Tanzania. Umekumbuka hilo? Kwa lazima watu wanipende kutokana kwamba mimi mwenyewe ninajitoa, sio mbaili, sio mgumu. Ndio maana unakuta na vijana wangu nyuma wako wengi, wakina Bashando, wakina nani, wakina nani, wako nyuma yangu kutokana kwamba mimi mwenyewe nina upendo. Okay? Hivyo umeelewa eh? Yes.
Nice, safi sana. Kupitia ukurasa wako Instagram ulikuwa too busy unamposti sana mwanao, alafu watu wakatoa sana mapovu. Sijui ulikuwa unakutana nayo na ilikuwa inakukata kwa kiasi gani?
Ni wajinga, ni wivu tu, hakuna kingine. Huo ni wivu tu. Kwa sababu gani? Mimi napoenjoy na mwanangu ambaye mimi nampenda, mwanangu ambaye ni uzao wangu, mwanangu ambaye wa ujana wangu, mtu anakasirika, akasirike nini? Alitaka niwe na demu, alitaka nifanye umalaya, alitaka nifanye kitu ambacho kibaya, kwamba uposti kwamba Mbasha yuko na kitu fulani, unajua. Alafu watu wanatengeneza kiki sana za kipumbavu kwamba Mbasha yuko na mtu fulani, walitaka hivyo. Mimi nafurahi na mtoto wangu, nilitaka nifurahi na nani sasa? Maisha yenyewe ndo haya tunaishi. Ulitaka nifurahi na nani? Nakuuliza wewe kwenye TV, ulitaka nifurahi na nani? Nafurahi na mtoto wangu, nakasirika kivipi? Nimeenda Ngorongoro, nimeenda Zanzibar, nimeenda wapi? Mtoto wangu nimemzaa, nampenda, namjali, namuheshimu, namthamini. Ulitaka nikamthamini nani? Kama nathamini marafiki zangu wa karibu, akina Bashando, akina nana wengineo wengi, kwa nini nisithamini mwanangu wangu? Lakini Mungu pia amenibariki kwa sehemu, ninafanya kazi, ninalipa kodi. Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli anahimiza tulipe kodi, ninalipa kodi. Okay, katika kazi zangu za mikono yangu. Namuunga mkono sana Mheshimiwa Rais JPM kwa mambo mengi mazuri ambayo yamesababisha Tanzania yetu imekwenda mbele. Okay? Sasa ninafanya kazi, ninalipa kodi, faida kidogo ambayo naipata nakula nayo good time na mwanangu. Kipi kinawauma? Acha ujinga wewe.
Na umekuwa too busy pia ukijibishanaga na watu kwenye Instagram, na sometimes unajikuta unajibishana nao mpaka kwenye negativity. Uwage kwa nini inakuwa hivi? Na we ni mtumishi wa Mungu, tunaamini kwamba una moyo wa uvumilivu kidogo.
Hiyo mimi nina moyo wa uvumilivu, ila ukumbuke mimi nimeokoka na nampenda Yesu Kristo. Okay? Lakini pia ni mwanadamu. Haiwezekani mtu ananitukana bila sababu na ananitukana kwa uongo, mimi nikanyamaza. Kwa nini nyamaze? Najibu eti Bashando nitanyamaza? Najibu. Kwa nini unitukane bila sababu na kwa nini useme uongo? Kwa mfano, sasa hivi watu, mtu anazunguka kila mitandao anasema mimi nimezaa kila kona. Hivi mwanaume gani anaweza akazaa kila kona? Kila kona unazaa, kila mwanamke.
Na huyo tuweke sawa na SamMisago.
Wanawake wote nazaa.
Huyo ni Mwijaku ndiye ambaye alisema amekutana na DMs nyingi sana.
Mwijaku anahitaji kupigwa ngumi kuliko za TID. Ni mjinga. Kwani anaongea vitu ambavyo havitii, yani haviingia akilini. Uongo eti. Kamanda. Mshikaji anaitwa nani? Kwani anaongea vitu vya ajabu ajabu? Haipendezi. Kwani uongee vitu vya ajabu? Vitu ambavyo vya uongo. Umeona? Wewe umekuwa msemaji wangu mimi, sio msemaji wangu mimi. Kwani uongee vitu ambavyo havipendezi? Okay? Wapi? Nyie mnasema mmezaa na mimi. Kwangu mnapajua, waleteni watoto ni watunze. Kama umezaa na mimi nimemkataa mwanao, mlete mwanao nyumbani kwangu mimi nimtunze. Biblia imesema enendeni ulimwenguni kote mkaijaze dunia. Sasa tatizo liko wapi? Kama nimeijaza dunia, kwani ni dhambi? Mlete mtoto nyumbani kwangu.
Imeisha hiyo. Nadhani umelijibu kwa ukubwa sana. Njoo Mwijaku
Acha ujinga kweli.
Anayenufaika kupitia damu ya wenzake. Unajua jambazi anaua ili anufaike.
Kabisa.
Sasa Mwijaku anachafua watu ili ajulikane. Umeelewa? Kwa ni mtu wa kupuuzwa na jamii.
Point ya msingi. Ni mtu wa kupuuzwa tu. Anaongea nini?
Anahitaji psychiatric, watu ambao wanaweza kutibu akili yake. Hayuko sawa.
Hayuko sawa. Haiwezekani Diamond muongelee, sijui nani muongelee, Munalavu muongelee, kila mtu muongelee.
Njaa ikizidi sana unachanganyikiwa.
Wewe ni nani? Msemaji wa watu wote? Haipendezi. Kwa yule anahitaji kusaidiwa, anahitaji afanyiwe counseling na watumishi wa Mungu. Okay? Kwa hiyo haipendezi kuongelea kila mtu tu.
kwenye Instagram yako ulionekana kufurahishwa sana na zile video za nani? Za Gwaji Boy, Gwajima. Ilikuwa ni kwa nini? Una ugomvi gani na Gwajima?
Sina ugomvi wote, ni wivu tu. Ni editing.
Kwa nini ulikuwa unaziposti sana?
Acha ujinga basi, unaniuliza mambo ya kunigombanisha na watu.
No, kwa sababu ulikuwa unaposti bwana kupitia kurasa yako mwenyewe bwana.
Upuuzi bwana, usiku mwema bwana. Nendeni, inatosha bwana.
Ina maana hauna majibu juu ya hili Emmanuel?
Tosha. Usiku mwema inatosha bwana, nendeni mkalale bwana. Nitawagonga.